Nilipigiwa simu na katibu wa kanda wa Chadema akisema viongozi na wanachama wa Chadema wanataka kukuona. Kwa hiyo sasa na mimi niko tayari kuonana na nyie. Sasa mimi sina ajenda, ajenda mnayo nyie. Kwa hiyo niwapeni nafasi. Tuendelee.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuwasilisha appointment yako na kupongeza pia kwamba umekuwa tayari kuzungumza na sisi. Ninaomba nijitambulishe, naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Mwanza, Geita na Kagera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyofahamu kwenye mkoa wetu huu wa Mwanza tulipotelewa na kijana wetu, kiongozi wetu, mwanachama wetu na wengine ni mtoto wao, anaitwa Amani Mohamed Manengelo, na alipotea tarehe 14 mwezi wa pili, na hadi leo tunaongea ni siku 13, hatujui Manengelo yuko wapi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mwenyekiti wa ulinzi na usalama, kwa sababu wewe unabeba image ama sura ya usalama wa mkoa huu na unasimamia vyombo, na kwa sababu jambo hili lina sura pia za kisiasa, kwa sababu aliyetekwa ni mwanasiasa wa mkoa huu, katibu wa baraza la vijana mkoa, mwenyeji wa Misungwi, ni mwanasiasa. Na kwa sababu kumekuwepo na rekodi nyingi za wanasiasa ambazo ziko wazi, wanaokosoa kosoa wamekuwa wakipotea. Wengine walipotea wakapatikana, wengine walipotea mpaka leo hatujui wako wapi. Kwa hiyo unaowaona hawa ni viongozi wa chama na wanachadema wamekuja kusikiliza, na kwa sababu hili jambo limebeba sura ya umma, si vyema likawa la viongozi tu, ama viongozi wakalisikia halafu wakaenda kushusha taarifa. Ili tuwe na ushirikiano wa kudumu na unaofaa na wenye afya, tukaona ni vyema sisi viongozi tuje, lakini kama kuna watu wangekuja kama walivyokuja hawa, na wao pia hatuwezi kuwazuia kwa sababu wana maslahi na hili jambo. Kama ambavyo ungekuwepo mgogoro wa ardhi kwa mfano, wale wote ambao wangehusika kwenye mgogoro wa ardhi ungewasikiliza. Kama ambavyo ungekuwa mgogoro wowote ule ndani ya mkoa huu, hata ungekuwa maelfu ya watu, ungeweza kuwasikiliza bila kujali wako wangapi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kilichotuleta ni hicho. Na bahati nzuri nashukuru kwa kweli, jana tuliongea na wewe na baadaye tukachati, nikatoa ufafanuzi wa jambo fulani. Nikuondoe tu hofu kwamba sisi ni raia wa Tanzania ambao tunaheshimu sana sheria za nchi hii, na sisi hatuna ofisi zingine za umma isipokuwa ofisi ya mkuu wa mkoa ama ofisi zingine ambazo zinawajibika kwa wananchi. Sasa baada ya kutoa utangulizi huo, naomba nitoe masikitiko kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumeamka asubuhi, mimi binafsi nimekuja, na katika safari yangu ya kuja kwako nilikuwa na mwenyekiti wa Misungwi Mheshimiwa Kimburu yuko pale, ambapo kijana huyu ndio alikuwa anaishi na anafanya siasa huko walau na kwenye ngazi ya wilaya. Lakini pia nilikuwa na babu yake na Mohamed Manengelo, Amani Mohamed Manengelo, ambaye huyu babu yake ndio kamlea. Manengelo. Kwa historia ni kwamba alishafiwa na wazazi wake wote, baba na mama wote hawapo duniani. Kwa anayemlea ni babu yake ambaye ni Mohamed sasa. Kwa tulikuwa naye kwenye huo usafiri ambao nilikuja nao. Lakini pia tulikuwa na kaka yake na Amani Mohamed Manengelo. Tumefika mpaka maeneo ya karibu na ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukakutana na vijana wa ulinzi kwa maana ya jeshi la polisi. Tukawaeleza, tulikuwa watu kama 10 nadhani kipindi hicho. Tukawaeleza kwamba tuna appointment na mkuu wa mkoa, na nikawaonesha mpaka na message ambazo tulichati, na tukasema hatuna ubaya wowote. Wakasema amesema hana taarifa ya ujio wenu.
Nikamwambia hii ofisi ya umma unapokwenda hata tusingeomba appointment kabisa. Mkuu wa mkoa ni mtumishi wa umma pase yani. Sasa mkitaka kumlebo tungekuwa tunaenda walau jeshi la polisi kidogo, kuna protocol ndefu ndefu. Lakini mkuu wa mkoa ni purely mwanasiasa, purely mtumishi wa umma. So tukawaambia sisi tunakwenda, na kama hamwamini mpigieni simu ama mturuhusu. Akitukatalia mlangoni kwake kwamba mimi sina appointment na nyinyi ama na ratiba nyingine ngumu, tutaondoka, wala hakuna ugomvi. Wakaturuhusu kutembea kidogo yule mmoja. Baadaye tukakutana magari ya polisi yamejaa yakiongozwa na afande OCD wa Nyamagana. Akasema hawa waende moja kwa moja Central Police. Nikamwambia mama, mimi ni kiongozi, basi tuzungumze kidogo, unisikilize, halafu kama kuna la kushauri ushauri. Tena nikaguswa na begani. Nikasema sasa nitapata mkongoto. Na wenzangu tukasema okay sawa, tutii amri bila shuruti. Tukaenda kituo cha polisi. Nikamwambia mimi ningekuwa mimi ndio OCD, ningemsikiliza mmoja, nikamwambia wengine wakae nje kama mna wasiwasi, halafu wakaingia hata wawili kwa RC wakazungumza naye, na kama angeruhusu wengine waingie angeruhusu, lakini hatukupewa hiyo nafasi hata ya kuzungumza. Sasa baada ya hapo tukaingizwa ndani, tukaambiwa vua mikanda, kabidhi mali zako, kila kitu kikachukuliwa pale. Na katika kukabidhi mali zetu tuna udhoefu na jeshi la polisi, hatujakamatwa kwa mara ya kwanza leo. Huwa tunapoteza mali zetu. Mtu anaposizi mali yake kuna document ya kuandika ili anapotoka aichukue mali yake. Na kwa sababu jeshi la polisi alikamati tu hawa, pengine kuna watu wengine, ili kuwe na uhakika wa mteja anapo ama mwananchi anapokuwa chini ya usalama, mali zake ziwe salama pia, kwa maana ya kuwa na evidence ya kwamba mimi nimekabidhi simu ya 1,500,000, mimi nimekabidhi mkanda, mimi nimekabidhi fulani. Hilo na lenyewe ikawa shida sana kwa afande OCD. Na wengine ilifikia mpaka wakapigwa kwa kudai tu haki yao ya kukabidhi document ama mali zao kwa kufuata sheria inavyosema. Hawakukataa kuwekwa ndani, lakini ikawa shuruti kweli kweli mle ndani. Na ninapoongea mkuu wa mkoa siwasemei, ni vizuri tukaambizana ukweli. Jeshi letu la polisi linatengeneza uadui ambao hauna maana yoyote. Hawa watu hawana ubavu wote wa kufanya jambo lolote, na waliingia ndani, na mmoja amepigwa na nundu mpaka sasa hivi. Huyo hapa unaweza kusimama, ana nundu hii hapo usoni kapigwa. Sasa unampiga mtu kwenye taji la uso. Hawa watu siku hizi binadamu wanatembea na ugonjwa tu. Unaweza kunigusa mimi mkuu wa mkoa hapa nikaanguka hapa hapa. Nina magonjwa yangu pengine yapo. Sasa unampiga mtu usoni na yupo kwenye mikono yako. Kwa hiyo tumesikitishwa. Mwingine huyu hapo anaitwa Msafiri. Alikuwa anaomba namna kusizi tu simu zake kwamba mimi naomba mniandike tu hata kwenye karatasi ili niwakabidhi mali zangu. Akasema wewe unaongea sana nini na nini, akafurumushwa, ameenda huko amepigwa sana huyu mzee. Sasa hivi vitu, mkuu wa mkoa, mnaweza mkadhani Chadema sio raia wa Tanzania. Sisi ni raia wa Tanzania, hatuna jeshi jingine. Na tumekuja hapa kwa amani, hatujabeba bango, hatujaja na nia njema. Na la mwisho, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wewe ni kiongozi. Ukiwaruhusu watu waongee, wana venti. Hawa wamepotelewa na ndugu yao, wana maumivu fulani, wana hofu pengine nao watachukuliwa. Kazi ya kuongozi ni kuwaruhusu watu wa venti na kuwapa matumaini kwamba hili jambo tunalifanyia kazi. Lakini pia kwenye hili jambo tusiongelee tu kwamba kupatikana kwa Manengelo. Tuangalie pia namna ya kukomesha. Maanake tusije tukampoteza huyu, lakini kesho tukampoteza mwingine, kesho Obadi na mwingine na mwingine. Lazima tuwe na mkakati. Na hili jambo sisi tunalitazama kwa sura mbili. Moja, kumwokoa Manengelo apatikane akiwa hai. Pili, kukomesha hii tabia ya watu kukamatwa kamatwa kienyeji. Serikali ina vyombo vyenye uwezo sana, vyenye weledi sana. Ninaamini ikiamia kusimamia haya mambo yatakomeshwa mara moja. Kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumekuja kupata taarifa ya Amani Manengelo, lakini hawa wanachama ambao wamekuwa wakifanya kazi na Manengelo, kiongozi mwenzetu, wapate neno kutoka kwako. Hii habari ya Manengelo imefikia wapi? Lakini pia lazima tuweke mkakati kama Mwanza, kwa sababu lazima tufikirie kimwanza. Hivi Mwanza, hivi vitu vya kutekana kwa nini vifanyike? Na kama watekaji mpaka walikuwa na pingu, was it Ilikuwa connected kitaasisi ama ni mtu mmoja tu ambaye ana utovu wa nidhamu alichukua pingu akaenda kufanya hicho kitu? Lazima vitu kama hivi lazima tushirikiane kwa pamoja, lakini tukianza kutiana hofu tunatishana hivi haitakuwa salama sana Mwanza yetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Ulinzi na Usalama, mwisho nihitimishe. Kwa sababu tumefika na viongozi wenzangu, nimetoa utangulizi. Kwa ridhaa yako kabisa na kwa heshima, ninajua una mambo mengi. With due respect, ninakuomba kama kuna mtu anataka kuventi azungumze tu na yeye kwa dakika moja, tuwalimit kwa maana ya muda, ili tusikuchukulie muda wako mwingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tutaguide tu walau waseme si wote sana, lakini walau naomba busara yako ituongoze, wazungumze kwa uchache. Asante.
Basi watu watatu tuwape.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi naitwa Fred Michael Masele, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Kanda ya Victoria yenye Mwanza, Geita na Kagera. Kama alivyozungumza katibu wetu wa kanda, kwanza tuna masikitiko makubwa kwa sababu sisi vijana wa upinzani asilimia kubwa tumekuwa tunaonewa sana, na kilichotokea leo kimeonyesha kwamba hatuwezi kujieleza tukasikilizwa, kwa sababu hata pale ambapo tuliwaomba polisi watupe dakika moja ya kujieleza, tuambie kwamba hapa hatujaja tu bali tumeitwa, walikuwa wakali kwetu. Kwa hiyo hii inatuumiza na sidhani kama hii wanakutana nayo vijana wa UVCCM. Kwa hiyo hii sio fair hata kidogo. Ni huzuni kubwa. Tungetamani wewe kama mkuu wa mkoa pamoja na mambo mengine yote, ili jambo uweze kulikemea ili tuone ule usawa wa haki ambao tunaihubiri na kuizungumza. Lakini jambo la pili, tungetamani sana leo kwenye majibu yako utupe majibu ambayo pengine yanaweza kuwasaidia vijana wenzetu walioko hapa, lakini pia kuwasaidia Watanzania kufahamu huyu ndugu yetu Amani Manengelo mpaka sasa aidha yuko wapi au hatua kiasi gani ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba anapatikana, kwa sababu kuna baadhi ya maswali ambayo yamekuwa bado yanatusumbua kwenye kichwa, kwamba yule dada yule Pendo ambaye kimsingi ndiye ambaye alikuwa anakwenda kuonana na Amani Manengelo, na baada ya hapo yule dada alikamatwa. Pamoja na yule dada kukamatwa, simu yake ile ya mawasiliano, ile namba ambayo ilitumia kumpigia ilifutwa, lakini bado yule dada kwa sababu amekamatwa, ile namba yake tu, mawasiliano yake tu, kama yangeweza kutumika vizuri, pengine yangeweza kwenye mfumo aidha ni wa Vodacom, Airtel, kwa line ambayo anatumia, yangeweza kuonesha yule mtu ambaye alimpigia yule dada kuja pale ili Manengelo aweze kupatikana. Ingeweza kutusaidia zaidi kupata mwanzo mpya wa kufahamu sasa yule muhusika ambaye alitumia mawasiliano kwenye mfumo wa mawasiliano ya kampuni la simu amesajiliwa kama nani kwenye laini yake, ili tusaidie pengine kuanza kujua kwamba muhusika yule sasa ambaye wamehusika kwenye kwenda kumkamata au kumchukua Amani na kumpoteza. Kwa hiyo tungetamani pengine majibu yako yatupe picha pana zaidi ya jitihada gani ambazo mmeendelea kuchukua juu ya jambo hili. Nawashukuru sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.